Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari.
Ndugu watazamaji ambao ni wasafiri wenzetu katika safari hii ya mchakato wa saa 11, safari ya kuelekea mbinguni, karibuni tena kwa wakati mwingine wa somo la 49a linalosema upendo mkuu wa Mungu na agano la milele sehemu ya tatu. Bado tupo katika upendo mkuu wa Mungu na agano la milele sehemu ya tatu, au unaweza ukasema tupo katika masomo ya agano la milele. Tulianza sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na hatimaye ni agano la milele lile lile sehemu ya tatu. Na katika agano la milele ambacho takiwa uzingatie ni kwamba agano la milele by definition kwamba ni makubaliano yaliyowekwa na Baba na mwana wake katika kumkomboa mwanadamu, ingawa au kama dhambi ingeinuka ya kumtenga mwanadamu na Mungu wake. Lakini nitaiacha tu hivyo. Dr. Paul atakavyoanza nitaomba atupatie definition nzuri ya agano la milele ili tuendelee na masomo haya tukiwa tunauelewa zaidi ya nini tunachojifunza kuhusiana na agano la milele. Katika agano la milele tunazungumzia kitu gani hasa? Hilo nitaliacha mikononi mwa Dr. Paul atakapoanza jioni ya leo, naomba ataanza nalo na baada ya hapo tutaendelea na agano la milele. Uko nami mwinjilisti Kadebuye, lakini pia uko naye Dr. Paul hapa ambaye ni msemaji mkuu katika masomo haya ya kilio kikuu, katika masomo haya ya kanisa la saa 11 au mchakato wa mwisho kama unavyoripotiwa na Mathayo 20 fungu la 6 na lile la 7. Bila kupoteza wakati, ndugu mtazamaji, karibu sana, uwe mvumilivu kando ya kifaa chako tunapoanza mwanzo hadi mwisho. Endelea kufuatilia, utaona nuru kubwa ambazo hukuwahi kuziona. Lakini pia Dr. Paul, karibu sana kwa wakati huu. Karibu umsalimie ndugu mtazamaji na marafiki wetu wa kule Mtwara, wa kule Kigoma, karibuni sana kwa wakati huu tena. Dr. Paul, habari za jioni?
Njema.
Karibu sana, umsalimie ndugu mtazamaji. Baada ya hapo ukatukabidhi mikononi mwa Mungu wetu. Baada ya hapo tusonge mbele katika safari ya somo namba 49A. Karibu sana.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Na kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Amina.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tunapiga magoti mbele yako saa hii ya jioni tukiliitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba tupatie Roho wako vipimo vitatu, three portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya.
Amina.
Katika jina lako Yesu tunaomba, amina.
Amina. Basi karibu tunapoendelea na somo.
Somo namba 49A. Upendo mkuu wa Mungu na agano la milele sehemu ya tatu.
Naam.
Ndio kichwa cha somo. Naomba unisomee fungu la kukariri, fungu la maandiko Yohana 15 mstari wa 13.
Na fungu la maandiko matakatifu limekuwa ni lile lile katika sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na sehemu ya tatu katika masomo haya ya upendo wa Mungu na agano la milele. Fungu linasema Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Naanza na utangulizi. Sehemu ya tatu katika mifululizo hii ni sehemu ya kwanza ya ujumbe wa Eliya ulioletwa na marehemu J au John Wilfred Johnson. Huu huenda ndio ujumbe wa Eliya wenye kusisimua sana utakaopata kusoma au kusikia. Utakusaidia sana ikiwa utajiandaa mwenyewe kabla ya kusoma tasnifu hii au kusikiliza tasnifu hii kwa kuomba kwa ajili ya kumwagwa tele kwa Roho Mtakatifu ili uweze kutathmini kikamilifu ujumbe huu kwa jinsi ulivyo. Ujumbe huu ulipelekwa General Conference, lakini General Conference iliukataa.
Ndio.
Agano la Milele na Maarifa Yanayobadilisha ya Mungu, sehemu ya kwanza. Anasema mswada huu uliandikwa na John Wilfred Johnson mwaka 1968. Ulitumwa kwa viongozi wa Baraza Kuu la Kanisa la Waadventista wa Sabato. Walikataa kabisa fundisho la Bwana Johnson aliyekuwa mwalimu wa shule na mzee wa kwanza wa kanisa la Canadian Union College kwa karibu miaka 40. Huyu mwalimu aliandika na akasema kwamba yeye ni mjumbe wa Agano la Milele na akataka kwamba ujumbe huu upelekwe kwa makanisa yote usomwe ili watu wajiandae kupokea mvua za masika.
Amina.
Lakini General Conference ilikataa. Hata mimi nalaumu huyu naye alishindwa kuelewa kwamba roho za manabii huu watii manabii. Ellen G. White alikuwa amesema kwamba maadamu kanisa lilikataa ujumbe wa mwaka 1888 lingeendelea kwenda gizani na gizani na gizani, wala lisingerejea tena. Unajua wakati mwingine hata nabii huwa hajui yote au hatambui yote. Kwa hiyo akaona kwamba nikiandika nikawapelekea wenda watapiga panda kwamba hey, saa ya Yesu kuja imefika. Ndio maana nawaambia kwamba ukisubiri eti General Conference itakwambia Yesu anakuja lini, usubiri wakakuuze kwa papa tu, maana wale wako kwenye madili au kwenye shamba la bibi. Nasema wakati ukimaliza kusoma huu mswada au kuusikiliza, ninaomba kwamba uone hitaji la kusoma tena na tena mara nyingi kadri unavyoweza kabla hujaweza kuumiliki.
Kupiga pesa.
Huu nimeusoma kwa zaidi ya mara nadhani mara 40 na kuupitia, kwa sababu ulikuwa kwa Kiingereza nikaweka kwa Kiswahili.
Amina.
Kwa hiyo na nimeshauhubiri mahali kwingine na nimeshafundisha kwa wengine. Kwa hiyo huenda hii inaweza kuwa mara ya 30 au 40, lakini kila napousoma, kila napopitia nakuta vitu vipya. Nakuta nimerekodi, lakini nakuta ni kitu hicho ambacho pamoja na kwamba nakijua kinakuwa kipya.
Amina.
Asema kwani kila wakati unapousoma utagundua kweli za kina zaidi ambazo bi harusi na wageni wake wanahitaji katika kujiandaa kwa ajili ya kuja Kristo. Kusudi la Agano la Milele ni kutoa njia za wokovu kutoka dhambini, yaani kutoa urejeshwaji kamili wa utiifu wa hiari kwa Mungu, hasa kwa sheria ya ufalme wake. Katika ufalme wa mbinguni hakuna shuruti inayotumiwa kuvuta utii, hakuna magereza na wala vyumba vya hukumu. Nidhamu ya nguvu na hofu vinavyopatikana kwa Mungu kushughulikia watu duniani ni vyenye lengo la muda vinavyolazimishwa na ajali ya dhambi. Ni vya maana tu wakati watu wa Mungu wangali kwenye kiwango cha watoto watangatangaji. Hatua kwa hatua ameiongoza jamii ya wanadamu kupitia utoto wao mpaka ujana, na sasa karibu atawaruhusu kuhitimu na kubeba jukumu kamili la maamuzi yao. Wale ambao wamechagua kupeperusha bendera ya ufalme wa mbinguni wataongozwa kupitia uzoefu wao wa mwisho wa kutakasa roho na watapatiwa fursa kuthibitisha utiifu wao kamili kuwa kwenye kiwango cha utii wa hiari kamili. Yaani ufalme wa Mungu ni ufalme wa nini? Wa hiari.
Amina.
Hakuna polisi, hakuna magereza, hakuna jeshi. Watu wote wanajiendesha, na ndio mpango wa Mungu.
Kwamba watu watakapo graduate watatii kwa hiari, sio kwa shuruti. Mahali alipotumia manguvu katika dunia hii ni kama kuwachapa watoto wadogo kwamba na ninyi mnafanya nini, lakini sio lengo la Mungu. Ndio maana ya agano la milele au agano jipya. Wakati Mungu alipompatia mwanadamu uhuru wa kuchagua, hasa hasa alimpatia sehemu ya haki yake ya pekee ya kifalme na uhuru na kiti chake cha enzi, kwani katika zawadi hii mwanadamu ana uhuru wake binafsi, nguvu ya kuendesha kile anachokipanga, kufanya maamuzi yake mwenyewe na kutawala kwa ufundi sheria za asili kwa manufaa yake mwenyewe. Ilikuwa ni kwa nguvu za uhuru wa kuchagua ndipo dhambi iliingia. Mungu hakuwa ndani ya mwanadamu akichagua kufanya dhambi. Wakati mwanadamu alipofanya dhambi, alifanya hivyo kwa uchaguzi wake, mbali na uchaguzi wa Mungu. Kama Mungu angekuwa ndani ya mwanadamu akichagua kufanya dhambi, basi Mungu angekuwa pia mdhambi. Lakini dhambi ni chukizo kwake, havunji sheria yake mwenyewe. Kwa hiyo mwanadamu ana uwezo wake wa kuchagua. Anaweza kulingana na mipaka yake kuchagua kufanya kwa uhuru pasipo uchaguzi wa Mungu. Pale mwanadamu anapotumia uwezo huu wa uhuru wa kuchagua ili kuvunja sheria ya Mungu, basi anatenda dhambi kulingana na Yohana 3:4. Tendo kama hilo ni uthibitisho wa kukosa imani au ujasiri katika haki ya maamuzi ya Mungu. Kwa hiyo dhambi ya msingi kwa dhahiri ni mashaka ya uadilifu wa Mungu. Hivyo kwa kuzungumza, imani katika uadilifu wa Mungu ni haki ya msingi na hujieleza yenyewe kwa utiifu kwa Mungu na kujitoa kwa maamuzi yake. Hivyo ndivyo haki inavyokuja kwa imani kwa Mungu. Ni imani katika haki yake inayoongoza kwa utiifu wa hiari kwa sheria yake. Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Waebrania 11 mstari wa 6. Kristo alipoteza ufalme wake hapa duniani wakati mwanadamu alipochagua kutomtii. Eva aliamini kauli ya uongo ya nyoka kuhusiana na uadilifu wa Mungu. Adamu alimpenda mkewe zaidi kuliko alivyompenda Mungu na akachagua kutenda dhambi pamoja naye. Chaguzi hizi zilionyesha kutoheshimu uadilifu wa Mungu, mashaka kwa uaminifu wake kwa upande wa Eva na haki yake kwa kuweka kizuizi cha kidhalimu kwa uhuru wa mwanadamu. Hasa hasa tabia ya Mungu ilitazama kama ile isiyo ya upendo wa kujikana, bali ule wa ubinafsi. Hayo ndiyo mashaka kwa uadilifu wa Mungu yaliyoingizwa na Lusifa kabla ulimwengu haujaumbwa. Na mashaka haya yalikuwa ni matokeo ya kujidanganya binafsi yaliyosababishwa na kiburi cha kuhamasisha mambo ya kibinafsi. Dhambi kimsingi ni kuwa na mashaka kwa haki ya Mungu. Umesikia huko? Wakati mwingine nasema dhambi ni ubinafsi.
Sawa sawa.
Awali maisha haya yanalelewa na kiburi cha nafsi kilicho ushahidi wa ubinafsi. Wakati mtu kwa makusudi anapochagua kuvunja kizuizi cha kiroho ambacho Mungu amekiweka kwa ajili ya utendakazi wa mapenzi huru, basi huonesha kutokutumaini haki ya Mungu na hukumu kwa kuweka kizuizi hicho, na kwa hivyo hujiweka mwenyewe katika uadui na sheria ya uzima, na hawezi kuishi isipokuwa kwa kusaidiwa na rehema ya Kristo Mwokozi. Sheria ya uzima duniani na mbinguni ni upendo wa kujikana nafsi.
Amina.
The Desire of Ages, ukurasa wa 20. Dhambi ni ubinafsi, lakini sheria ya Mungu ya upendo ni kujikana nafsi.
Amina.
Wengine kwanza. Mungu alianza kupoteza ufalme wake mbinguni kabla ya kuanguka kwa mwanadamu, wakati Lusifa kwanza alipotilia mashaka haki ya tabia yake. Wakati Lusifa na malaika aliowavutia walipoamua kuchagua uhuru pasi sheria ya Mungu, walimwibia Mungu utawala wake juu yao. Sio kwamba Mungu hakuwa na uwezo wa kuwafanya watii, angekuwa amewalazimisha, lakini pindi Mungu akianzisha shuruti huondoa kutoka kwa viumbe wake uhuru wao wa kuchagua.
Kadri anavyoendesha ufalme wake bila shuruti, anaweza kutawala juu ya raia wake pale tu wanapochagua kwa hiari kumtii. Wakati kijana anapokoga mamlaka ya wazazi wake, basi wamepoteza utawala juu yake, isipokuwa wakirejea kwenye shuruti. Ndivyo ilivyo kwa ufalme wa Mungu. Lakini kwa dhahiri, karama ya uchaguzi huru kwa watu na malaika inahesabiwa kwa thamani kama hiyo na Muumbaji, kiasi kwamba alikuwa radhi kutoa uhai wake ili kuhifadhi na kurejesha utii katika msingi wa hiari, kulingana na Yohana 3:16. Angalia pia Mount of Blessings ukurasa wa 96, wa 97 na 204.
Amina.
The Great Controversy ukurasa 591, mjumbe wa Mungu anasema hivi: Mungu kamwe halazimishi utashi au dhamiri, bali utaratibu wa shetani daima kupata utawala juu ya wale ambao hawezi kushawishi ni kulazimisha kwa ukatili, kwa njia ya hofu au shuruti, kutafuta kutawala dhamiri na kupata kuabudiwa. Sheria ya Mungu ni uhuru. Serikali yake ni uhuru. Wanadamu wanataka kulazimisha hata kwenye ibada, usipofika hata mambo ya Mungu anataka walazimishe. Kazi ya kulazimisha ni kazi ya shetani, ila Mungu anakubembeleza, mwanangu, nipe moyo wako.
Amina.
Inabidi kuwa wazi hatimaye kwamba kurejeshwa kwa ufalme wa Mungu mioyoni mwa wanadamu kunaweza kutokea tu wakati utii wa hiari wa raia zake umerejeshwa. Ni kusudi la agano la milele kurejesha utii huu. Nasikia?
Amina.
Kusudi yani injili ya milele au kusudi la agano la milele ni kurejesha utii wa hiari, sio wa lazima.
Amina.
Sio ati iba lakini usione, si ndio? Niwe naona sioni, siibi, siibi.
Amina.
Usizini ni usizini, wawepo wanawake wasiwepo sizini, kwa sababu hiyo iko moyoni mwangu. Waebrania 8:10 anasema, maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Angalia pia Ezekieli 36:25 hadi 28. Yeremia 31:33 na 34 anasema, bali agano hili ndio nitakalofanya na nyumba ya Israeli, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Nitausamehe uovu wao, wala dhambi zao sitaikumbuka tena. Patriarchs and Prophets ukurasa 372 anasema, agano jipya au agano la milele lilijengwa juu ya ahadi bora zaidi kuliko agano la kale, yaani ahadi ya msamaha wa dhambi na ya neema ya Mungu kuufanya upya moyo na kuuleta katika mapatano na kanuni za sheria ya Mungu. Sheria hiyo hiyo iliyokuwa imeandikwa kwenye mbao za mawe imeandikwa na Roho Mtakatifu kwenye mbao za moyo. Kwa njia ya neema ya Kristo tutaishi katika utii kwa sheria ya Mungu iliyoandikwa mioyoni mwetu.
Amina.
Umesikia hapo? Natoa angalizo. Ellen White hufafanua neema kama Roho wa Kristo. Hii inaendana na Warumi 1:5 ambapo husema kuwa neema inatolewa kwa ajili ya utii na utume. Anasema lazima wawe na neema yake, Roho ya Kristo, ili kusaidia madhaifu yao, la sivyo hawezi kukamilisha tabia ya Kikristo. Yesu anapenda sisi kuja kwake kama tulivyo, yaani wazambi, wasio na msaada, wategemezi. Faith and Works ukurasa 38. Anaendelea kusema lazima iwepo nguvu inayotenda kazi kutoka ndani, uzima mpya kutoka juu, kabla mtu hajabadilishwa kutoka dhambini na kwenda katika utakatifu. Nguvu hiyo ni Kristo. Neema yake au Roho ya Kristo pekee anaweza kuhuisha viungo visivyo na uhai vya nafsi na kuivuta kwa Mungu katika utakatifu. Signs of the Times, Mei 28, 1962, aya ya 3. Tabia zetu hazibadilishwi Yesu anapokuja. Nisikilize kwa makini.
Kama utakuwa mtakatifu mbinguni, lazima kwanza uwe mtakatifu duniani.
Amina.
Silika za tabia unayoijenga katika maisha haitabadilishwa kwa kifo au kwa ufufuo.
Amina.
Wengine ndio mnaenda na masala marefu, mnasema huyu atakuwa mbinguni, hakuna kitu. Utatoka kaburini na tabia ile ile uliyodhihirisha nyumbani kwako au katika jamii. Yesu habadilishi tabia wakati wa kuja kwake. Kazi ya mabadiliko lazima ifanyike sasa. Maisha yetu ya kila siku yanaamua hatima yetu ya milele. Kasoro za tabia lazima zitubiwe na kushindwa kupitia neema ya Kristo, na tabia ya ulinganifu lazima ijengwe wakati wa kipindi hiki cha rehema ili tuweze kukamilishwa katika makao juu. Manuscript Release Volume 13 ukurasa wa 82 ya mwaka 1891. Last Day Events ukurasa 295 aya ya kwanza. Utukufu ambao Baba alimpatia Kristo unatolewa kwetu. Yesu anangoja kuwapulizia mitume wake wote na kuwapatia uvuvio wa Roho wake anayetakasa na kupenyeza mvuto muhimu kutoka kwake mwenyewe kwenda kwa watu wake. Kristo lazima aishi katika mawakala wake wa kibinadamu na kufanya kazi kwa uelekevu wao na kutenda kazi kupitia kwenye vipaji vyao. Mapenzi yao lazima yasalimishwe chini ya mapenzi yake. Lazima watende kazi kwa Roho wake kusudi wasiwe wao tena wanaoishi, bali Kristo anaishi ndani yao. Yesu anatafuta kuweka juu yao wazo kwamba katika kutoa Roho wake Mtakatifu anawapatia utukufu ambao Baba amempatia, kwamba yeye na watu wake wawe umoja katika Mungu. The Signs of the Times, Oktoba 3, 1892 aya 4. Kristo anawapatia pumzi ya Roho wake mwenyewe, nafsi ya uzima wake mwenyewe. The Desire of Ages ukurasa 827 aya ya 3. Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi au roho. Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo, humuhuisha mpokeaji kwa sifa za Kristo. The Desire of Ages ukurasa 805. Kazi ya Roho Mtakatifu haipimiki kwa ukuu, ni kutoka katika chanzo ambapo nguvu na ufanisi huja kwa mtendakazi wa Mungu. Na Roho Mtakatifu ni mfariji, kama uwepo binafsi wa Kristo katika Roho. Yeyote anayemtazama Kristo katika imani rahisi kama mtoto anafanywa mshirika wa asili ya kimungu kupitia wakala wa Roho Mtakatifu. Wakati akiongozwa na Roho wa Mungu, Mkristo anaweza kujua kuwa anafanywa kamili ndani yake aliye kichwa cha vitu vyote. Kama Kristo alivyotukuzwa siku ya Pentekoste, ndivyo tena atakavyotukuzwa katika pambano la kufunga vita kuu. Nabii anaeleza mpango wa adui akisema, hiyo iko katika Review and Herald Novemba 28, 1892 aya ya 3. Huyu nabii anasema wanaye Mungu mmoja na Mwokozi mmoja na Roho mmoja, Roho wa Kristo. Ataleta umoja katika matabaka yao. Testimonies for the Church Volume 9 kurasa 189. Usalama wetu. Kristo amefanya kila mwanya kwetu ili kuwa na nguvu. Ametupatia Roho wake Mtakatifu ambaye ofisi yake ni kutuletea kumbukumbu zetu za ahadi zote ambazo Kristo amezifanya ili kusudi tuwe na amani na hisia tamu ya msamaha. Ikiwa tu kama tutakaza macho yetu kwa Mwokozi na kutumaini uwezo wake, tutajazwa na hisia za usalama, kwani haki ya Kristo itakuwa haki yetu. My Life Today ukurasa wa 45. Mwisho wa angalizo. Johnson anaendelea kusema, lakini wokovu kutoka dhambini na kurejeshwa katika utii kwa serikali ya Mungu lilikuwa pia ni kusudi la ujio wa Yesu. Yaani kurejeshwa na kuletwa kwenye serikali ya Mungu. Mathayo 1:21 anasema, naye atazaa mwana na utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake kutoka katika dhambi zao. Isaya 9:6-7 anasema kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, na yeye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe.
Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndiyo utakaotenda hayo. Kwa hiyo kuja kwa Yesu ni sehemu ya urithi wa kutenda kazi wa agano la milele. Ni jambo la manufaa kwamba wito wa mwisho Kristo aliyopata kuufanya kwa watu wake kabla ya kuachilia utukufu wake wa awali na kutoa vazi la mwanadamu wakati wa kuja kwa Yesu mara ya kwanza ulikuwa ni wito kwa utii wa sheria yake iliyotolewa kupitia Musa.
Amina.
Malaki 4:4, ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam amri na hukumu.
Musa.
Na ahadi ya mwisho aliyopata kuifanya kwa watu wake akiwa ngali katika hali yake ya awali, naam kafara yake kuu ya kujishusha, ilikuwa ni ahadi ya kurejeshwa kwa vyote vilivyokuwa vimepotea duniani, isije ikateketezwa kwa laana. Mistari ya 5 na 6 nasema hivi: angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuna kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Laana.
Nasikia huko?
Amina.
Yesu alithibitisha hili kwa kusema, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote. Mathayo 17:11, kwamba hii ahadi haikutimizwa kikamilifu na Yohana Mbatizaji iko wazi kwa kulinganisha Mathayo 17:11 hadi 13 na Yohana 1:21. Vitu vyote havikurejeshwa na Yohana Mbatizaji, na siku ya kuogofya ya Bwana iliondolewa kutoka kwa watu walioishi katika siku zake. Au siku ya kuogofya ilikuja siku hizo?
Hapana.
Siku ya kuogofya inakuja siku zetu.
Naam.
Agano la milele lenyewe liliahidi njia ambazo makusudi yake yangetimizwa, yaani kupitia ufunuo wa tabia ya Mungu. Yeremia 31:38 anasema, wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote.
Amina.
Angalia pia Yohana 14:7 hadi 9. Tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana, maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
Amina.
Ufunuo kama huo lilikuwa ndilo kusudi hasa la ujio wa Yesu. Yohana 17:26 anasema, nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, yaani tabia yake. Angalia pia Kutoka 33:18 hadi 23 na 34:5 na 6. Ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Tabia ya Mungu ya upendo imefahamika visivyo na kutafsiriwa visivyo. Ujumbe kwa wakati huu ni kufanya tabia ya kweli ya Mungu ijulikane. Christ's Object Lessons ukurasa 415 anasema, ni giza la kumfahamu Mungu visivyo linalougubika ulimwengu. Watu wanapoteza maarifa yao ya tabia yake. Imefahamika visivyo na kutafsiriwa visivyo wakati huu, yaani siku za mwisho. Angalia ukurasa wa 420 na 421. Ujumbe kutoka kwa Mungu lazima uhubiriwe, ujumbe unaoangaza katika mvuto wake na kuokoa katika uwezo wake. Tabia yake lazima ieleweke. Katika giza la ulimwengu, nuru ya utukufu wake lazima iangazwe, nuru ya wema wake, rehema na ukweli. Isaya 60 mstari wa 2 anasema, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Waleta angalizo, hakuna kilichodhihirisha upendo wa Mungu kwa mwanadamu zaidi kuliko kuzaliwa katika sura nyingine kwa mwanawe kama mwanadamu ambaye atabaki kuwa mwanadamu milele kulingana na Biblia na Ellen White. Ndio maana shetani kupitia Utatu Mtakatifu anaondoa hii kafara. Kwa maisha yake na mauti yake, Kristo amepata hata zaidi kurejesha kutoka katika uharibifu uliofanywa kupitia dhambi.
Ilikuwa ni kusudi la shetani kuleta utengo wa milele baina ya Mungu na mwanadamu. Lakini katika Kristo tunakuwa tumeunganishwa kwa karibu zaidi na Mungu kuliko kama tungekuwa hatujaanguka. Kwa kuchukua asili yetu, Mwokozi amejifunga mwenyewe kwa jamii ya wanadamu kwa kamba ambayo haiwezi kukatika. Katika zama za umilele ameunganishwa pamoja nasi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, Yohana 3:16. Alimtoa sio tu kuchukua dhambi zetu na kufa kama kafara yetu, alimtoa kwa jamii ya watu walioanguka, kutuhakikishia sisi shauri la amani lisilobadilika. Mungu alimtoa mwanawe wa pekee kuwa mmoja wa familia ya wanadamu milele, ili kuendelea kubakiza asili yake ya ubinadamu. Hii ni ahadi kwamba Mungu atatimiza neno lake, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Mungu ametoa asili ya mwanadamu na kuipanga katika nafsi ya mwana wake, na ameichukua hiyo hiyo katika mbingu za juu kabisa. Ni mwana wa Adamu ambaye anashiriki kiti cha enzi cha ulimwengu. Ni mwana wa Adamu ambaye jina lake litakuwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Isaya 9:6. Mimi niko ni kiungo baina ya Mungu na jamii ya wanadamu, akiweka mkono wake kati ya wote wawili, Mungu na mwanadamu. Yeye ambaye ni mtakatifu, asiyedhuru, asiye na unajisi, alitengwa kutoka kwa wanadamu, haoni haya kutuita sisi ndugu. Waebrania 7:26, 2:11. Katika Kristo familia duniani na familia mbinguni zimefungwa pamoja. Kristo akiwa ametukuzwa ni kaka yetu. Mbingu zimehifadhiwa katika jamii ya wanadamu, na jamii ya wanadamu imefunikwa katika kifua cha upendo usio na kikomo. The Desire of Ages, ukurasa wa 25. Huu ni mwisho wa angalizo. Johnson anaendelea kusema hivi: lakini maarifa haya ya tabia yake ya upendo, wakati ambapo inapatikana kinadharia kwa watakatifu wa Agano Jipya kwa kujifunza neno lililoandikwa Yohana 5:39, haingii moyoni katika uwezo unaobadili isipokuwa kupitia wakala wa Roho Mtakatifu au Holy Ghost. Warumi 5:5 nasema, natumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Hivyo mambo mawili yanahusishwa katika ufunuo wa tabia ya Mungu ya upendo kwa mtakatifu wa Agano Jipya. Moja, maarifa ya nadharia kama yanavyojifunzwa kwa njia ya kusoma neno lililoandikwa, na mbili, maarifa ya utendaji kiuzoefu, kazi yanavyotolewa kupitia Roho Mtakatifu. Lakini pindi maarifa haya yanavyopatikana, hubadilisha moyo na kisha kutimiza ahadi ya agano. Christ's Object Lessons ukurasa 114 anasema maarifa ya uzoefu wa Mungu na wa Yesu Kristo aliyemtuma humbadilisha mwanadamu katika sura ya Mungu, humpatia mwanadamu utawala juu yake mwenyewe, ikileta kila msukumo na tamaa ya asili chini ya utawala wa mamlaka za juu za fikra. Humfanya mmiliki wake kuwa mwana wa Mungu na mrithi wa mbingu. Ni kubainisha njia ambayo ufunuo huu utakuwa miliki binafsi ya watakatifu na hivyo kutimiza makubaliano ya agano la milele. Ndiyo maana mswada huu unaandikwa. Utambulisho kama huu ni muhimu, vinginevyo watu wengi wa Mungu wangetafsiri visivyo uzoefu mpya ambao ungekuja juu yao ili kuwatakasa na kuwavalisha haki iliyotolewa ya Kristo. Kwani ni kiini macho kwamba uzoefu ule ule unaokuja kwa watu wa Mungu ili kuwasafisha, wakati huo huo utatenga kutoka kati yao wale ambao hawajajiandaa, wale wasioamini wala kukubali shauri linalotolewa na ushuhuda wa shahidi mwaminifu, na litawasababisha kwenda kinyume na Mungu na watakatifu wake na kumshtaki pamoja na watakatifu wake kwa kuwa sababu ya majaribu yao. Hivyo ni muhimu basi uzoefu ubainishwe na kutafsiriwa kwa kile ulivyo kwa dhahiri, kusudi kwamba wale wanaotaka waweze kuandaliwa, isipokuwa tu kama wote tutatubu na kununua kutoka kwake dhahabu iliyojaribiwa motoni.
Tutatapikwa kutoka kinywani mwake. Ufunuo 3:14 hadi 19. Lakini Mungu hatafanya chochote katika maisha ya watu wake mpaka kwanza amewafunulia watumishi wake na manabii. Amos 3:7. Kwa hiyo analeta hili katika usikivu wetu kwa wakati huu, kwani karibu atalitimiza. Maarifa ya nadharia tabia ya Mungu huja kwa njia ya kujifunza neno lake lililoandikwa, lakini maarifa ya uzoefu yanayobadilisha roho kivitendo ya Mungu huja kupitia maisha binafsi. Wakati uzoefu huo unapopokelewa, ufahamu binafsi wa ukubwa wa upendo wa Kristo unaletwa rohoni na Roho Mtakatifu, na hii itabadilisha moyo. Kwa kutazama tunabadilishwa. The Desire of Ages ukurasa 389 anasema ni kwa kuutazama upendo wake, kwa kuutafakari, kwa kuunywa, ndipo tunakuwa washirika wa asili yake. Maarifa ya nadharia hayatatusaidia. Korinto wa pili 3:18. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Matokeo ya ufunuo kamili wa utukufu wa Bwana, tabia yake ya ajabu ya upendo wa kujikana nafsi, ni uwezeshwaji wa mdhambi anayetubu ili akome kutenda dhambi.
Amina.
Kwa ajili ya uondoshaji wa dhambi kutoka katika maisha ambalo ni tendo la Roho yenyewe. The Desire of Ages ukurasa 466 aya ya 6. Ilikuwa ni kwa uamuzi wa hiari ndipo Adamu alitenda dhambi ulimwenguni, alileta dhambi ulimwenguni, na ni kwa uamuzi wa hiari ndipo dhambi itaondolewa.
Amina.
Bado ufunuo kamili wa upendo wa Mungu hautakuja mioyoni mwetu na kutuletea uwezo unaobadilisha mioyo yetu mpaka tukipokea umwagwaji wa Roho Mtakatifu katika mvua za masika. Testimonies to Ministers ukurasa 506 anasema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu sura ya kiroho ya Mungu lazima ikamilishwe katika tabia. Lazima tubadilishwe kabisa ili kufanana na Kristo. Mvua za masika zikikomaza mavuno ya dunia huwakilisha neema ya kiroho inayoandaa kanisa kwa ajili ya ujio wa mwana wa Adamu. Angalizo hapo. Sasa basi, kanisa katika vita lililokuwa kwanza limepangiliwa limemuondoa Mungu, si ndio? Selected Messages Volume 1 ukurasa 204 hadi 205. Kwa kuondoa mafundisho yaliyo nguzo nyayo kuhusiana na wasifu na asili ya ubinadamu wa Kristo. Kanisa ni chombo kingine kamili, kiko kila mahali Kristo anapopatikana kati ya wale wanaotunza amri zake. Yaani Mungu analo kanisa, sio kanisa kuu la dayosisi wala kanisa kubwa sana, wala sio lile lililoimarishwa na taifa, wala sio madhehebu mbalimbali. Ni watu wanaompenda Mungu na kutunza amri zake. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Matendo 18:20. Pale Kristo alipo hata katikati ya wanyenyekevu wachache, hili ndilo kanisa la Kristo, kwa sababu uwepo wa mtakatifu aliye juu anayekaa katika umilele ndiyo pekee unaofanya kanisa.
Amina.
The Upward Look ukurasa 315. Mwisho wa angalizo. Huu ni uzoefu ambao watu wa kweli wa Mungu wamekuwa wanaomba kwa muda mrefu, wakikazana na kungoja na kushangaa ni kwa nini haujaja. Katika uzoefu wa kuzaliwa upya kuna matumizi endelevu. Kile kinachokuja katika uongofu wa kwanza chini ya mvuto wa Zaburi ni kutoa ushindi kutoka dhambini, yaani kupata utawala juu ya kila neno baya na tendo. Inawezekana kutunza amri chini ya uzoefu wa mvua za vuli. Utakaso kamili unapatikana chini ya muhula huu. Lakini kabla ya kazi hii ya maisha yote ya utakaso kamili kufikiwa, na wengi kama hawaufikii, Mdhambi anakubaliwa katika familia ya Mungu kwa sifa za haki ya Kristo zinazohesabiwa kwa mdhambi na kuwekwa kwake wakati anapomkubali Kristo kama mwokozi wake. Hivyo Mungu humwona mdhambi kama mwenye haki kupitia mbadala wa maneno yangu. Nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Yohana 14:15 hadi 24, 15:10. Christ is the Object Lessons, ukurasa wa 277 hadi 283. Kile kinachohitajika kurejeshwa ni upendo kwa Mungu na Kristo kama unavyodhihirishwa au kuthibitishwa na utii kwa amri zake zote na kanuni zinazohusishwa na amri hizo. Ni hapo tu ndipo tunaweza kupendana sisi kwa sisi.
Amina.
Nasikia hapo? Kinachotakiwa kwanza ni yani kwamba kwanza tumpende nani? Mungu. Tukishampenda Mungu tutapendana sisi kwa sisi. Kuna jambo moja pekee litakalomhamasisha mwanadamu kumpenda Mungu na ndugu kama yeye, na hilo ni upendo usio na mfano ambao Mungu na mwanawe wameonyesha kwa mwanadamu.
Amina.
Hata tulipokuwa tungali wa dhambi. Upendo wa Mungu unadhihirishwa kwa nguvu zaidi kwa kafara kuu. Ndio maana kazania kafara kuu. Wewe kataa kafara kuu utamjua Mungu. Isiyo na mipaka iliyofanywa na mwana wa Mungu kwetu ili kutukomboa kutoka katika ubatili wetu wa dhambi. Na kitu kinachopasua moyo hasa kuliko hiyo ni ukweli kuwa Yesu angekuwa amefanya yote kwa kila mmoja wetu, kama inavyodhihirishwa na mfano wa kondoo mmoja aliyepotea. Rafiki, unapofikiri kuwa Yesu alimwaga uungu wake milele ili kukuonesha kwamba wewe na mimi tunaweza kuzitunza amri zake, tutafanyaje dhambi dhidi yake? Ni kitu gani tungekuwa radhi kutoa kafara kwa ajili yake? Lakini ni nini ambacho Ukristo uliozoeleka umefanya? Umehitimisha kuwa hatuwezi kutunza amri zake na kwamba kutunza amri sio muhimu kwa wokovu. Uzushi huo hutupa katika takataka kafara nzima ya milele aliyoifanya Kristo kwa ajili yetu, ili kuthibitisha kuwa mwanadamu anaweza kutunza amri. Hakuna kilicho cha uzushi kuliko hicho. Hakuna ambacho kingenena zaidi kinyume cha Roho Mtakatifu wa Kristo, ambacho Biblia hufafanua kama dhambi isiyosameheka, ikiwa dhambi hii haitatubiwa. Agano la milele lenyewe liliahidi na kutoa njia ambapo makusudi yake yangekamilishwa, yaani kupitia ufunuo wa tabia ya upendo ya Mungu. Shetani aliwakilisha visivyo tabia ya Mungu ya upendo kuwa moja ya ubinafsi na kufundisha kwamba Mungu hakuwa chini ya sheria yake mwenyewe. Ukweli kwamba mwana wa Mungu akiwa Mungu hasa alilazimika kufa ili kutoa mwanya kwa ajili ya wokovu wetu na kuziba ufa katika sheria ni uthibitisho kwamba Mungu ni upendo, kwamba Mungu anajitoa kafara nafsi na kwamba Mungu yuko chini ya sheria yake mwenyewe isiyo na ubinafsi. Kusudi kuu la ujumbe wa mwisho wa Eliya unaohusisha agano la milele ni kufunua tabia ya upendo kama inavyoonyeshwa na kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo katika ubinadamu wetu, ili kuthibitisha kwamba hatutakiwi kutenda dhambi. Wote wanaodai kuwa haiwezekani kushinda dhambi hunena kwa makufuru kinyume na Roho Mtakatifu ambayo ni zawadi ya Mungu kwetu inayotuwezesha kuacha dhambi. Yohana 17:26. Nami naliwajulisha jina lako, yaani tabia yake. Angalia pia Kutoka 33 mstari wa 18 hadi wa 23, 34:5 na 6. Tena nitawajulisha hiyo Ili pendo lile ulionipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Tabia ya Mungu ya upendo imeeleweka vibaya na kutafsiriwa visivyo. Ujumbe kwa wakati huu ni kuiweka wazi tabia yake ya kweli. Ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu ni ufunuo wa haki ya Kristo inayodhihirishwa na upendo wake mkuu kwa mwanadamu. Tabia ya Mungu ya upendo na haki ya Mungu kwa imani ndiyo ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu. Nasikia ujumbe wa mwisho wa rehema.
Amina.
Tabia ni tabia nani?
Ya Mungu ya upendo.
Ya Mungu ya upendo. Huo ndio ujumbe wa mwisho.
Amina.
Mungu ni roho. Mungu ni upendo. Kwa hiyo Mungu ni roho ya upendo.
Upendo.
Ndio ujumbe wa mwisho wa rehema.
Amina.
Haki ya Kristo na tabia yake ya upendo ni kitu kimoja na kile kile. Zote mbili hujumuisha ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu unaoangamia. Haki yake inapimwa na amri zake. Upendo wake unapimwa na utii wake kwa amri zake mwenyewe na gharama aliyokuwa radhi kulipa ili kumkomboa mwanadamu kutoka katika uasi wake wa amri za Mungu.
Amina.
Ujumbe wa mwisho wa rehema kutolewa ulimwenguni ni ufunuo wa tabia yake Mungu ya upendo. Wana wa Mungu wanapaswa kudhihirisha utukufu wake katika maisha yao wenyewe na tabia. Wanapaswa kufunua kile ambacho neema ya Mungu imefanya kwao. Christ's Object Lessons, ukurasa wa 415, 416 mwaka 1900. Last Day Events, ukurasa 2000 aya ukurasa 200 aya ya 4. Shauku itashamiri. Somo moja litameza kila somo lililopo. Kristo na haki yake. Review and Herald, Desemba 23, 1892.
Amina.
Siku ya Sabato, Mei 11, 1899, miezi michache tu baada ya mkutano wa Minneapolis, Mama White wakati akihubiri aliuliza swali hili: vema basi, ni nini msimamo wetu? Unatakiwa kuwa msimamo wa imani iliyo hai. Imani hiyo iliyo hai ni muhimu kwa wokovu wetu, kusudi tuweze kushikilia sifa za damu ya Mwokozi aliyesulubiwa na kufufuka kwa Kristo haki yetu. Mtu hawezi kunena juu ya haki ya Kristo bila kutaja sifa zake, kutokana kwamba ni kupitia kwa sifa zake ndipo haki yake inaletwa maishani. Hatuwezi kuieleza imani hii inayoshikilia sifa za damu ya Mwokozi aliyesulubiwa na kufufuka ili kuleta haki ya Kristo maishani. Ukiwa amevalishwa vazi la haki, akiwa amevalishwa vazi la haki yake na sio haki yako mwenyewe, huwezi kutegemea kile unachoweza kukifanya au utakachokifanya, kwani haki ya Kristo hukamilisha kila kitu. Faith and Works, ukurasa wa 64 hadi wa 66. Sifa za haki ya Kristo hujumuisha neema ya Roho wake Mtakatifu, asili ya kimungu, kama zawadi ya juu sana njema ambayo mbingu zingepata kutoa kwa kusudi la utume na utii, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake, ambao katika hao ninyi mmekuwa wateule wa Yesu Kristo. Warumi 1:5 hadi 6. Nalionyesha umuhimu wa wale wanaoamini kwamba tuna ujumbe wa mwisho wa rehema, kuwa tumetengwa kutoka kwa wale ambao siku kwa siku wanabugia makosa mapya. Naliona kwamba si mdogo wala mtu mzima aliyepaswa kuhudhuria mikutano yao, kwani ni vibaya kuwatia watoto wakati wanafundisha makosa yaliyo sumu ya kufisha kwa roho na kufundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ni vibaya kuwatia moyo.
Ni wabaya kuwatia moyo, si ndio?
Ni vibaya kuwatia moyo watu wanapokuwa wakifundisha.
Ukienda pale hata kwenye mikutano yao kakaa hapo unawatia moyo.
Naam.
Hata mikutano yao mnasema msiende. Haya, mivuto ya mikusanyiko kama hiyo sio mizuri. Kama Mungu ametuokoa kutoka katika giza kama hilo na makosa, tunapaswa kusimama imara katika uhuru ambao ametupatia na kufurahi katika ukweli. Mungu hafurahishwi na sisi wakati tunapokwenda kusikiliza makosa.
Pasipo kulazimisha kufanya hivyo, kwani kama hajatutuma katika mikutano hiyo ambapo makosa yanaingizwa mioyoni kwa nguvu kwa watu na uwezo wa utashi, hata tutunza.
Yes. Mm.
Malaika wanaacha kazi yao ya kutulinda na tunaacha katika mashambulizi hatari ya adui, kuingiziwa giza na kudhoofishwa na yeye na nguvu za malaika wake waovu, na nuru inayotuzunguka inanajisiwa na giza.
Mm.
Early Writings, ukurasa wa 124 aya ya 3.
Okay.
Kutotii kule kule na kushindwa vilivyoonekana katika kanisa la Kiyahudi vimeonekana kwa kiwango kikubwa sana kwa watu waliowahi kupata hii nuru kubwa kutoka mbinguni katika ujumbe wa mwisho wa onyo. Testimony for the Church Volume 5 kurasa 456. Njama zitaongezeka kwa idadi na uwezo kadri tunavyokaribia karibu zaidi na mwisho wa wakati. Njama hizi zitaumba mivuto pinzani kwa ukweli, zikifanyiza vikundi vipya vya wanaodai kuwa waamini watakaotayarisha nadharia zao za kuangamiza. Uasi utaongezeka. Wengi watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Wanaume na wanawake wameungana ili kumpinga Bwana Mungu wa mbinguni, na kanisa liko macho nusu tu kwa ajili kwa hii hali.
Mm.
Yanahitajika kuwepo maombi zaidi, kuwepo juhudi za dhati zaidi kati ya wale wanaodai kuwa waamini. Review and Herald, August 5, 1909. Evangelism, ukurasa 363. Bwana Yesu siku zote atakuwa na watu waliochaguliwa kumtumikia. Wakati Wayahudi walipomkataa Kristo mkuu wa uzima, alichukua kutoka kwa ufalme wa Mungu na kuwapatia mataifa. Mungu ataendelea kufanya kazi katika kanuni ile ile kwa kila tawi la kazi yake.
Mm.
Wakati kanisa linapodhihirisha kutokuwa na mamlaka, kutokuwa na uaminifu kwa kazi ya Bwana, bila kujali nafasi yao ya juu wanaweza kuwa nayo, pasipo kujali wito wao wa juu na mkuu, hawezi kuendelea kufanya kazi nao.
Mm.
Wengine huchaguliwa kubeba majukumu muhimu, lakini kama hawa hawasafishi maisha yao kutoka katika kila tendo katika tendo baya, kama hawajengi kanuni safi na takatifu katika mipaka yao yote, basi Bwana atawatweza na kuwanyenyekeza, na kama hawatatubu atawaondoa kutoka katika nafasi yao na kuwafanya laana. Mungu hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote. Matendo 17:25, The Upward Look, ukurasa wa 131. Ni giza la kutomfahamu Mungu linalougubika ulimwengu. Watu wanapoteza maarifa ya tabia yake Mungu. Imefahamika vibaya na kuwakilishwa visivyo. Wakati huu, yaani siku za mwisho, unaweza kuangalia katika ukurasa 420 na 421. Ujumbe kutoka kwa Mungu unatakiwa kuhubiriwa, ujumbe unaoangaza katika mvuto wake na kuokoa katika uwezo wake. Tabia yake inabidi iwekwe wazi. Katika giza la ulimwengu lazima nuru iangaze ya utukufu wake, nuru ya wema wake, rehema na kweli.
Mm.
Christ the Object Lessons, ukurasa 415.
Amina.
Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Isaya 60 mstari wa 2. Pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi, Warumi 5:5, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Warumi 1:5.
Mm.
Mungu alimfufua mwanawe Yesu ili kutubariki kwa kumuondoa mwanadamu kutoka katika laana ya sheria kwa kutoa msamaha kutoka dhambini na nguvu ya kumwezesha mwanadamu kutunza sheria ya Mungu Ni Roho Mtakatifu wa Kristo anayetugeuza kutoka katika maovu yetu na kutuwezesha kuchukia dhambi kwa kudhihirisha kushuka kunakorisishwa katika dhambi yote. Kwa muhtasari, kusudi la agano la milele la Mungu ni moja, kukarabati ufa uliofanywa na mwanadamu katika sheria ya Mungu kwa kutoa njia ya wokovu kutoka dhambini.
Amina.
Mbili, kutoa fursa ya kurejeshewa utii wa hiari kwa Mungu na kwa sheria ya ufalme wake iliyojengwa juu ya imani na upendo kwa Kristo kama inavyodhihirishwa katika utii kwa amri zake zote.
Amina.
Tatu, kueleza njia ambazo kupitia hizo tunashinda, ambazo ni kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu, asije mtu awaye yote akajivuna. Neema ni zawadi yake ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya msamaha na hali kadhalika nguvu. Ni zawadi ya asili ya kimungu ya Kristo iliyotolewa ili kushinda tamaa za ulimwengu.
Amina.
Yaani hapo anasema Mungu akishuka akisha kumfufua mtumishi wake Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Matendo 3:26. Lazima wewe na neema yake Roho ya Kristo ili kusaidia madhaifu yao, la sivyo hawezi kukamilisha tabia ya Kikristo. Yesu anapenda sisi kuja kwake kama tulivyo, yaani wa dhambi, wasio na msamaha, wenye utegemezi. Faith and Works ukurasa wa 28, 38. Lazima iwepo nguvu inayotenda kazi kutoka ndani, uzima mpya kutoka juu, kabla mtu hajabadilishwa kutoka dhambini kwenda katika utakatifu. Nguvu hiyo ni Kristo. Neema yake au Roho wa Kristo pekee inaweza kuhuisha viungo visivyo na uhai vya nafsi na kuivuta kwa nguvu, kwa Mungu katika utakatifu. The Signs of the Times, Mei 28, 1992, aya 3. Ni kufuru ya wazi dhidi ya Roho Mtakatifu kusema au kufundisha kuwa hatuwezi kushinda dhambi upande huu wa kutukuzwa, wakati kusudi hasa la kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya mwana wa Mungu lilikuwa ni kutoa neema ya Roho Mtakatifu, sio tu kusamehe dhambi zilizopita, lakini kutuwezesha kuchukia na kushinda dhambi zote zinazojulikana. Wote wanaodumu katika fundisho la kishetani kwamba hatuwezi kushinda dhambi kabla ya kutukuzwa wanabugia mwendelezo wa kusema kinyume na Roho Mtakatifu, ambayo ni dhambi isiyosameheka, na watu kama hao hawataokolewa. Hili ni onyo zito sana ambalo Eliya anatoa kwa watu wa Mungu. Ni kitu cha manufaa sana kwamba wito wa mwisho ambao Kristo alipata kufanya kwa watu wake kabla ya kuachilia utukufu wake wa awali na kuvaa vazi la mwanadamu wakati wa kuja kwa Yesu mara ya kwanza ulikuwa ni wito wa utii kwa sheria yake iliyotolewa kwa mkono wa Musa. Kama sheria yake ya agano la milele iliyotolewa Sinai ingegongomelewa msalabani, kwa nini atuambie kukumbuka sheria ya Musa? Kwa nini atuambie sisi kwamba angeweka hiyo sheria mioyoni mwetu? Ikumbuke torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam amri na hukumu. Malaki 4:4. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika. Nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Waebrania 8:10, Ezekieli 36:25 hadi 28. Basi agano hili ndio nitakalofanya na nyumba ya Israeli. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika. Nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
Yeremia 31, 33 na 34. Agano Jipya lilijengwa juu ya ahadi bora zaidi kuliko Agano la Kale, ahadi ya msamaha wa dhambi na ya neema ya Mungu kufanya upya moyo na kuurejesha katika uhusiano na kanuni za sheria ya Mungu. Patriarchs and Prophets ukurasa 372 aya ya kwanza. Sheria ile ile iliyokuwa imeandikwa kwenye mbao za mawe inaandikwa na Roho Mtakatifu kwenye mbao za moyo.
Amina.
Badala ya kwenda kuanzisha haki yetu wenyewe, tunakubali haki ya Kristo. Damu yake hutupatanisha dhambi zetu. Utii wake unakubalika kwa ajili yetu. Kisha moyo uliofanywa upya na Roho Mtakatifu utazaa matunda ya Roho. Kupitia neema ya Kristo tutaishi katika utii kwa sheria ya Mungu ikiwa imeandikwa mioyoni mwetu. Tukiwa na Roho wa Kristo tutatembea kama alivyotembea. Kupitia nabii anajitangaza mwenyewe kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu. Zaburi ya 40 mstari wa 8. Na wakati akiwa kati ya watu alisema, Baba hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo.
Amina.
Yohana 8:29, Patriarchs and Prophets ukurasa 372 aya ya pili. Mtume Paulo kwa wazi analeta uhusiano baina ya imani na sheria chini ya Agano Jipya. Anasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi je, twaibatisha sheria kwa imani hiyo? Hasha! Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, isingemhesabia mtu haki, kwa sababu katika asili yake ya dhambi asingeweza kutunza sheria ya Mungu. Kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusiyoenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Warumi 5:1, 3:31, 8, 3 na 4. Patriarchs and Prophets ukurasa 373 aya ya kwanza. Hebu daima tukumbuke kuwa kusudi la agano la milele ni kutoa njia ya wokovu kutoka dhambini, yaani kutoa njia ya urejeshwaji kamili wa utii wa hiari kwa Mungu, iliyo sheria ya ufalme wake, nakala ya tabia yake ya upendo wa kujikana uliothibitishwa na kafara ya mwanawe msalabani. Baba alilizia kafara ya hiari ya kuzaliwa katika sura nyingine kwa mwanawe ili kuthibitisha tabia yake ya kafara ya kujikana nafsi, upendo wa kujitoa kafara nafsi, na kwamba Mungu mwenyewe yuko chini ya sheria yake. Mungu hategemei chochote kutoka kwetu ambacho hategemei kutoka kwake, na alitupatia sisi uwezo wake kama mwezeshaji. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Petro wa pili 1:4. Tutaendelea hili somo na hili somo kesho kwa sababu ni refu sana, lakini tunajaribu kuona nini agano la milele kusudi lake ni nini? Utii kwa hiari bila kulazimisha, na tuzitii amri zote. Na hii ni serikali ambayo haiko duniani wala iko mbinguni tu.
Amina.
Mjumbe wa Mungu anasema tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje. Vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Selected Messages Volume 1 kurasa 122. Ukweli kweli hizi nazozileta ni za muhimu. Kwenda mbinguni hatuendi kama harusi.
Yaani wewe ukishaguswa unaenda, unaweza ukashangaa mke wako anakuacha au mume wako anakuacha, kanisa lako anakuona wewe umechanganyikiwa. Songa mbele. Nasema kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu.
Wetu.
Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista. Ni shilingi 5,000 tu kwa rejareja. Ikiwa unachukua vingi kuanzia nakala 100 utapata kwa shilingi 2,500. Kitabu kinaeleza historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri.
Mm.
Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18.
Mm.
Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi na wale wanaohitaji ubatizo katika jina la Yesu, nipigie simu saa yoyote kulingana na namba za simu hizo zinazoonekana kwenye skrini.
Mm. Ndio.
Natoa wito, mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7.
Mm.
Leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula cha kutosha. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB. Namba za akaunti pamoja na mitandao ya kifedha inaonekana hapo kwenye skrini, na nimekuwa nahitaji mara kwa mara. Kwa hiyo karibu tufanye kazi katika kanisa la saa 11, The Last Movement.
Mm.
Mungu atubariki. Naomba tupige magoti tuweze kuomba saa hii.
Mm. Okay. Dokta, kuna kitu Naam, kuna kitu kimoja hapa ambacho nimekipata kwa sababu kila kadri masomo yanavyoendelea kuna vitu vingi naendelea kujifunza, na pia huwa napenda na washiriki na watazamaji wetu au tunaojifunza nao pia, ninavyouliza hivi nao wanakuwa wanapata.
Au kuna kitu nataka kuuliza tena?
Naweza nikauliza au kuongezea kwa niaba ya mtazamaji pia. Nilipenda kuongezea kitu kimoja na kukikazia, ingawa umeshakisema, kama maandiko yanavyoeleza kwamba tabia zetu hazitabadilishwa baada ya kifo au baada ya kuja kwa Yesu au baada ya ufufuo. Kwamba the way unavyoishi sasa, tabia ulio nayo, matendo ulio nayo, kama utalala na hayo, utaamka na hayo hayo. Kwa hiyo tu ni wasii ndugu watazamaji na wanaoendelea kujifunza masomo haya ya saa 11, masomo haya ya Agano la Milele, tujitahidi kupiga hatua siku baada ya siku ili tabia zetu zifae, matendo yetu yafae, Kristo anapokuja aje kulichukua kanisa lililo imara kweli. Basi sina mengi zaidi, nilikuwa nataka nikazie tu hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, endeleeni kupiga hatua siku baada ya siku. Leo ulikuwa unaanguka hapa, jitahidi kuinuka. Ukiona kengine kana kuangusha, jitahidi kuinuka. Kaza mwendo, safari inakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibu Dr. Paul, tukabidhi mikononi mwa Mungu tunapomaliza kipindi hiki.
Wote tuombe sala ya Bwana.
Naam.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki zetu, tusamehe madeni yetu kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Amen.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.